Karibu sana tuweze kuendelea na sehemu ya 33 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa la Nani. Mtunzi wa simulizi hii ni Hamisi Mpendu JR na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 32 tuliishia: umpendaye hakupendi mwanangu, usipoteze time, ni bora unyooshe mikono juu. Hapana mama, kwanza nimekumbuka mchumba wangu yupo ndani. Sikujua aliongea hivyo akiwa kamaanisha kauli yake. Hali hiyo ikaibua utata mkubwa sebuleni hapo. Watu wakaanza kutazamana usoni wakimshangaa mtoto Sikujua, walihisi labda kaanza kutokwa na akili. Kamlete tumuone. Sawa. Alijiinua kutoka sofani kisha akaelekea chumbani kwake kumleta huyo asemaye ni mchumba wake. Bahati alijifanyia maandalizi mazuri akiamini leo ndio leo, leo ni siku yenye maana kubwa sana maishani mwake. Mavazi aliyoyanunua juzi yake akayavaa siku hiyo, jinsi nyeusi chini pamoja na kiatu chenye rangi sawa na jinsi hiyo. Juu akatupia shati leupe lenye urefu wa mikono. Hakika alipendeza mno. Laiti ungelibahatika kumuona basi ungesadiki maneno yangu. Kabla hajatoka chumbani kwake aliitazama saa ya mshale iliyopo mkononi mwake. Bado ilikuwa ni asubuhi ya saa 1. Akatabasamu kidogo baada ya kuona ana masaa mengi ya kujiandaa. Akavuta unyunyu na kujinyunyizia mwilini. Alivyoona ananukia safi, akatikisa kichwa, akaiendea sebule. Sifa za kupendeza zikamiminikia kutoka kwa Vumilia ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Hapo ndipo alipojiamini kweli amependeza. Baba yupo wapi? Kuna mahala kaelekea. Okay. Akasogea ilipo meza ya kulia chakula, akavuta slice kadhaa za mkate pamoja na kuimina chai kikombeni. Baada ya hapo akalijaza tumbo lake. Muda mfupi tumbo likajazika, mwili ukamwaga jasho, ishara ya ushibaji. Hapo akawa tayari kwa safari yake, akamwaga dada wa kazi, kisha yeye akatoka zake nje, akauendea mgundi wa bodaboda na kuhitaji usafiri. Oi, nipeleke Maputo. Poa, panda twende. Kabla hajapanda aliuliza bei, alivyotajiwa ndipo akapanda. Safari ilianza taratibu mno. Hii ni baada ya mlundikano wa magari eneo hilo la stendi ya daladala kwa Azizi Ali. Ikawalazimu wajipenyeze penyeze mpaka ukapatikana mwanya wa kuvuta mafuta. Mwendo ukaanza kukolea. Bahati kuona hivyo ikabidi aweke elementi yake sawa. Akashikilia vizuri ili asiporomoke chini. Dereva aliyempakia ajulikanaye kwa jina la Rasta akazidi kuongeza mwendo. Ngoma ikawa inatoa sauti kama haina akili nzuri. Hiyo ikawa ndo furaha ya Rasta, kwani ndivyo bangi zake zilivyomtuma. Walipofika Mtongani, bangi za Rasta zikazidi kumvuruga akili. Akasahau utaratibu wa roundabout, akajikuta anaingia mzima mzima eneo ambalo hakustahili. Wakati huo huo ilionekana fuso moja ikiwa imewiva kwa mwendo kasi. Rasta anakuja kutahamaki, fuso ipo karibu yake. Hakuwa na namna ya kukwepa, alichobahatika ni kufumba macho tu. Labda ufumbaji wake wa macho ungemsaidia, lakini haikuwa hivyo. Kitendo bila ya kukawia, alivagaa fuso mpaka ubavuni. Midomo ya mashuhuda ikawa wazi. Ajali walioishuhudia haikuwa ya kitoto. Pikipiki ilitumbukia uvunguni, huku baadhi ya viungo vya binadamu vikionekana kuzagaa nje. Damu nazo hazikuwa mbali. Dalili zote za kuokota marehemu zilijionyesha wazi. Hapakuwa na uwezekano wa usalama ikiwa hata sauti hazikusikika. Watu wakajazana eneo la tukio. Bahati nzuri trafiki hawakuwa mbali, nao wakazunguka fuso na kuanza kuichomoa miili kutoka uvunguni. Lete na huo mkono. Mkono mmoja ulikuwa umekatika, hivyo nao wakaukusanya pamoja. Hata kungekuwa na ndugu wa hao waliopata ajali ingekuwa vigumu kuwagundua. Sura zao hazikuwa zenye kutamanika, damu vuluvulu. Huyo mbona kama anapumua? Ni kweli mmoja alionekana kuvuta pumzi zake za mwisho, lakini mwingine alikufa papo hapo. Yule mwenye dalili za uzima wakafanya uharaka wa kumwaisha hospitali. Wakampakia kwenye usafiri ambao raia alijitolea, kisha wakaongoza naye hospitali ya Temeke. Hata alipomfikisha walimshusha, lakini naye alionekana kukata moto.
Sikujua hakuwa na masihara hata kidogo. Aliingia chumbani na kuliendea begi lake. Kichwa chake bado kilimkumbusha maneno aliyoambiwa na Bahati kwamba akiwa na cheni basi ni sawa yupo naye. Cheni hiyo ndo aliyoifuata. Aliamini hakuna alama nyingine ya kuulinda uhusiano wao kama hiyo. Wazani atafanya nini wakati Bahati hakutokea? Basi akaichukua cheni yake akaikamatia mkononi akarejea nayo sebuleni. Yuko wapi? Mbona hukuja naye? Ni huyu hapa. Mkono wake akaunyanyua huku akining'iniza cheni yake. Huyu ndio nimpendaye wakati wote. Sifikirii kuwa mbali naye, wala hakuna awezaye kulikatisha pendo letu. Labda kifo nacho si kwa sasa. Sikujua aliongeza kwa hayo maneno yenye uzito ndani yake. Wakati huo alikuwa wima kasimama katikati ya waliopo sebuleni. Jinga lao Sikitu pamoja na Faraja waliona jambo hilo la kipuuzi kupindukia. Haikuwezekana cheni ipewe cheo cha mtu, tena ikipambwa kuwa inapendwa sana. Wakastaajabu mno. Jambo hilo kwao hawakuwahi kulishuhudia tangia wazaliwe. Wakati wao wakiwa hivyo, upande wa Mazoea ilikuwa tofauti. Kila aitazamapo cheni ya mwanae anahisi kujiwa na presha ya kupanda. Macho alimtoka pima, huku hata nguvu za mwili wake zilianza kumpungua. Akajitahidi kuinuka, akasogea mpaka alipo Sikujua, akamfikia na kupokea ile cheni, akaanza kuikagua kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Na kutelekeza mwanangu, ila si kwa utashi wa moyo wangu, si kwa matakwa ya akili yangu, si kwa chuki zangu, bali waweza kusema ni kwa uzembe wangu. Lakini ningefanya nini wakati sina nguvu za kubeba, sina mahala pa kupeleka, sina chakula cha kulisha na wala nguo za kuvisha? Wazani ni vipi kesi ya mauaji ningeiepuka? Alikumbuka waraka ambao aliwahi kuandika miaka mingi iliyopita. Waraka huo ulichangizwa na tukio la kumsaliti mwanaye barabarani. Alama pekee aliyoiacha kwa mtoto huyo ilikuwa ni cheni. Ajabu, cheni ile ile leo akaikuta kwa mtoto wake mwingine. Kilichomfanya presha yake ipande zaidi ni lile neno la uhusiano baina ya Sikujua pamoja na ile cheni. Alitamani kuzungumza jambo lakini hakuweza. Papo hapo akaukamata moyo wake huku akishuka chini na kupoteza fahamu. Je, aliyekufa kwenye ile ajali ni nani? Bahati au Rasta? Na vipi kuhusu Mazoea? Unadhani alitaka kuzungumza jambo gani kabla ya kukata moto? Cheni itamgundua mwenye kosa? Namwombea Bahati awe hajafa, kwa sababu bila shaka Bahati ni miongoni kati ya mastarring ambao wanatufanya sisi tuendelee kuenjoy na hii story. Bahati usife bwana, bado sana, bado bado. Sina mengi ya kuongea. Nadhani kila mmoja ambaye tulikuwa mwanzo mpaka hapa umeweza kujua hii story inaenda wapi na inahusu nini na mambo gani ambayo bado hatujaweza kuyajua. Mimi mwenyewe sijui yanayofuata. Mimi DirectorOen, heshima na saluti nyingi nazituma kwa Hamisi Mpendu JR ambaye yeye ndo kaandika haya yote ambayo mimi nakuwa nakusimulia kama tu jinsi alivyoandika Hamisi Mpendu JR. Heshima na saluti ziende kwake. Ukiwa unasikiliza simulizi ndani ya YouTube channel, acha neno moja kwa Hamisi Mpendu JR. Mimi kwangu nimemwambia salute popote alipo. Na wewe akishadondosha neno moja hapo kwa ajili ya Hamisi Mpendu JR kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kuisikiliza mimi pamoja na wewe. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu inayofuata.